Wao mwingine anaangalia upande ule na mwingine anaangalia upande huu kwa ajili ya kulinda usalama.
Anavuka vikwazo mbalimbali. Askari wa ming'aro iliyo hali ya juu kabisa wanavuka kwenye daraja la kwanza.
Afande mgeni rasmi, hapa kuna matukio matatu ndani ya dakika 2 kutakuwa na matukio matatu makubwa kabisa, lakini kila baada ya tukio moja utaona askari anasimama alafu anarudi chini. Kila baada ya tukio
Ya kina mama. Kwa hivyo ninaomba siku nyingine mnapofanya mchakato wa kuajiri, iwe askari iwe wataalam, mzingatie sana ishu ya jenda, walau tupate 25% hivi au 30% katika kila mchakato ambao tunauchukua. Lakini pia jambo lingine ambalo napenda litiliwe mkazo, tunazungumzia kuhusu jeshi usu kwa zaidi ya miaka 10 sasa, toka mwaka 2009 ilipoelekezwa na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, lakini halijawahi kuanza. Safari hii taasisi zimeanza kukimbia sana. Wa kwanza kukimbia wakiwa ni TANAPA. TANAPA wako hatua mbili mbele, wizara iko nyuma. Sasa Ngorongoro wameamka, TFS wameamka, TAWA wameamka, kila mmoja anaongeza bidii katika kutrain watu wake kwenye eneo la jeshi usu. Lakini pia tulikubaliana ndani ya serikali na Mheshimiwa Rais akaridhia kwamba mchakato huu usogee mbele, lakini hatujakamilisha sheria, na hii ni mapungufu yetu sisi wizara. Na mimi mara kadhaa nimekuwa nikielekeza kwamba sheria hii ikamilike, lakini haikamiliki. Sasa naibu katibu mkuu uko hapa, nenda kamwambie na mwenzako katibu mkuu kwamba ninatoa siku 14 bila kuzidi saa wala nukta hata moja, mchakato huo ukamilike. Bunge lijalo niwasilishe bungeni sheria ya kuunda jeshi usu katika maagizo niliyopewa na Mheshimiwa Rais, na sikusudii kujiona nikitumbuliwa kwa sababu ya kuchelewa kutimiza wajibu wangu. Sasa leo nasema hadharani, maana kama ni madokezo nimeandika madokezo mara kadhaa, lakini mnavuta miguu. Sasa mwisho, baada ya siku 14 nitakuwa ofisini Dodoma, niletee sheria iliyokamilika na mchakato uwe umetimia walau ndani ya serikali. Jambo lingine ambalo napenda kusema ni kuhusu kituo hiki kuwa kamili. Bodi ya mamlaka ninawapa jukumu la kuniletea ushauri kutokana na mapendekezo yaliyokuwemo katika risala ya wakurufunzi wahitimu. Kwa hivyo bodi sasa mlichakate jambo hili, muangalie vigezo vyote. Kuna jenerali mstaafu Waitara amesema eneo halitoshi. Sasa muangalie eneo linalotosha ni kiasi gani, na kama je tunaweza tukakifanya kituo hiki kuwa ni kituo cha kudumu, ili sasa twende hatua moja mbele ya kujenga majengo ya kudumu kwa ajili ya mafunzo, lakini pia kuhakikisha kituo kinasaidia katika azma ya serikali ya kutrain wafanyakazi wetu kutoka kwenye mfumo wa kiraia kwenda kwenye mfumo wa paramilitary.
Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba leo hii ndio pamoja na kwamba leo ndio kituo hiki kinatoa wahitimu wa mara ya kwanza, NCAA itahakikisha kituo hiki kinaboreshwa zaidi kimiundombinu ili kiweze kuendelea kutumika na kutoa mafunzo kwa watumishi kutoka taasisi zote zilizopo chini ya wizara yako.
Yalizingatiwa. Sasa leo tumeshuhudia kuhitimu mafunzo haya ya awali. Niwapongeze sana wahitimu, naona mmeiva. Niwapongeze sana wale wote waliohusika katika ukufunzi. Nimeona hakuna tofauti na kule Mlele. Maana moja ni kwamba tunataka wote mpate mafunzo ya aina moja. Sasa nyinyi ambao tayari ni watumishi, hatukutaka mfanye mafunzo yale ya miezi 6. Watakaokuja baadaye watafanya 6. Sasa nimeona vile vile ujasiri wa kupita chini ya mapigo ya moto. Niseme tu mafunzo haya ya kuwabadilisha kutoka mfumo wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi ni kuwapa ufanisi wa utendaji katika majukumu yenu. Yanawajengea uweledi, ujasiri, uaminifu, nidhamu na uzalendo. Sasa tumesikia vile vile kwenye kiapo. Wakati mwingine ukiapa unadhani unatamka maneno tu ili umalize muda, lakini naomba mkayatafakari yale mliyoyapa, muyaishi. Hiyo ndio kazi kubwa. Ukitafakari sana yale mliyosema, mtaona jukumu mlionalo ni zito na mnategemewa sana.
Nafahamu kwamba mamlaka na hifadhi hizi ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kiutawala, lakini tunafahamu kwamba kulinda rasilimali ni kazi ya kila Mtanzania na ni kazi ya kila kiongozi wa serikali. Nikiwa kiongozi mkuu wa serikali katika mkoa wa Arusha ambako hifadhi zetu zipo, nikuhakikishie tutaendelea kupatia ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzitunza na kuzilinda rasilimali zote zilizopo katika mkoa wetu.
Komando, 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 komando ndo sisi na masoja. Komando, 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 komando.